Wanawake hawapendi wanaume wavivu kitandani. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Nawapenda sana, ni kitambo lakini nipo. Hali ya mwaka mpya. Nafikiri mwaka mpya unawapeleka vizuri. So, leo tuko tena hapa. Na nimekuja na swala fulani. Ili swala ni la uvivu kitandani. Tumesema hali za uvivu kitandani hatuzitaki. Mwaka wa 2022 tunataka tudumishe mila ya mapenzi kwanza. Karibuni tena katika channel yangu. Wale ambao ni wageni pia nawakaribisha, subscribe, comment and share. Na ukitaka kitu chochote kile unaweza kuuliza, nitakujibu kulingana na wakati. Nikiona message yako nitakujibu. Na wale ambao ni wa kitambo pia, congratulations kwa pamoja pale. Tumetoka mbali na mahali tumefika pia ni mbali na bado tunazidi kujifundisha. Nawapenda sana. Tuzidini kuongeza idadi ili tuendeleze kukuza channel yetu. Okay, so Mama Betty, Mama Mapenzi. Malavidavi, mapenzi kushikwashikwa, mapenzi kuandamana. Ama vipi? Anyway, tusiongee sana. Nataka niende into details. Into details ni kumaanisha nataka kuongelelea kuhusu uvivu kitandani, na si kwa mwanamke tu. Saizi nimekuja kurealize pia kuna wanaume wengine pia ni wavivu. Yaani huyu mwanamume ni hataki kujishughulisha kitandani. Huyu mwanaume ni wale wanaume wa kwamba yeye akitoka kule ambako anatoka akikuja yeye akishaingia tu pale kwa mpenzi wake hata hataki kujua kunaendelea nini. Yeye kwake ni kuchoza, ni kuchovya chovya na kufanya nini na kutoka. Wanawake ni hawapendi mwanaume mvivu kitandani. Wewe ukiona bibi yako ama demu wako amestick na wewe, huna pesa, huna lolote, lakini unampatia mapenzi, especially pale kwa mtombo pale. Hiyo ndo ni topic yangu leo, mtombo. Kitombo. So wanawake, mimi nataka niongelele kuhusu. Natetea kwa upande wa wanawake. Before nilikuwa naongelelea wa wanaume, wanawake waji shamra shamra kitandani ili wapate kufanya nini, kuwashika mabwana zao ama kuwapenda, kuwapatia mapenzi mabwana zao ili waweke katika kategori moja. Leo nataka niongelee kuhusu wanaume. Mwanamke hapendi mwanaume mvivu kitandani. Yaani mwanaume asiyejishughulisha, mwanaume asiyejituma. Mwanaume asiyejituma ni yule ambao tu ni wa dog style, ni wa kifo cha mende. Pia kuna hizo designs zingine, kuna hizo categories za kwamba yaani ni mtu hataki kujiuliza, yani kujifundisha style zingine tofauti tofauti. Sasa ukiona pengine bibi yako amekushikililia, ni kwamba ama demu wako amekushikililia, fiance yako amekushikililia, ni hataki kwenda kule nje, ni kwa sababu unamridhisha. Unamridhisha, unamfurahisha, especially kwa upande wa sex. Sex kwa mwanamke ni hata kama si malaya, si nini, wala hafanyi nini, lakini anapenda, anakupenda kwa sababu unamridhisha na kitu kimoja, sex. Hapo kitandani unamfanyia vizuri shamra shamra mpaka asubuhi akiamka akishinda anasema mimi leo nimetombwa vizuri. Tumeelewana? Wanaume mwache uvivu kitandani. Na wale ambao pengine mabibi zenu, wewe unajua unamtombanga bibi yako, lakini bibi yako ni kierere, kuna mahali hushiki vizuri. Na ndio unaona pengine huyu mwanamke anaenda pale nje, anaenda kushikana na mwanamume mwingine kwa sababu anamtomba vizuri. Yaani nitatumia neno gani ili uweze kujua kwamba yani anatumishwa kule. Mwanamke hachoki. Mwanamke ni kiumbe chengine cha maajabu sana. Wewe utamtomba usiku mzima na akiamka asubuhi ataamka saa 11 asubuhi enda akakutayarishie chai, akakutayarishie nini. Ni mwanamke hachokangi yani. Wacha tu niongee tu ule ukweli, mwanamke hachoki. Kwa sababu ni mwili wake tayari. Unaweza kumwona mwanamke ni mwembamba, ni mkonde, lakini kazi zenye anazokufanyisha ama anazokufanyia ni nyingi kuliko za wewe ambao uko na limbulili kubwa hapo, mwenyewe unajiita jibeberu, jiberuberu, sijui ni beberu, beruberu, hapo umesimama kweli kweli, una kifua, unajipiga kifua, mimi ni mwanaume. Wewe ni mwanaume na humtimizi hadhi zake pale kitandani. Inatakikana mwanaume pia nao unatoa uvivu. Ndio nasema pale katika hali za kutombana pale, mwanaume jitume, mchu.
Mchafue yule mwanamke, yaani umchokore mwili wake mpaka yeye mwenyewe akiamka asubuhi iwe anasikia ile maumivu ya mwili. Si ati wewe umeenda tu, ndio unaweza kuwa pengine uko na kadiki kadogo lakini huna ujanja. Diki ndogo huwa anasema ama kende dogo niseme Kiswahili, haimaanishi kwamba huwezi kufanya kazi. Skills zako za kitandani ndio ni muhimu. Skills zako za kitandani ndio ni muhimu. Unaweza kuwa uko na kende kubwa pia na kende kubwa la kimataifa lakini haujui venye unalitumia. Unaweza kuwa uko na kadude kamoja ama ka medium hivi lakini ukakuwa uko na skills za kufanya ile shughuli pale kitandani. Na utaona huyu mwanamke anakupenda sana, ama utaona mabibi, bibi yako anakupenda sana. Na si mabibi, si kusema bibi, maanake mimi mwenyewe sipendi kukaa mke mwenza ama mke wa pili. Hiyo nao niliilani katika jina la Yesu ishindwe. Haya, lakini kama wewe uko na uwezo wa kuwa na mabibi 10, waridhishe, or else utasaidiwa na majirani, utasaidiwa na majirani. Sasa wewe, nataka wewe mwanaume pale kitandani jifundishe pilka pilka, pilka pilka za kumtomba ule bibi yako pale kitandani. Yaani hata yeye mwenyewe akijifikiria asubuhi akiamka, ama siku ile mtakuwa mmekosana, hana akili ya kutoka kusema ati nataka kwenda kufanya nini, kutafuta mwanamume mwingine. Karibuni tena katika channel yangu. Hiyo ndio topic yangu ya leo. Tena niko na nyingine nitawaletea. Mimi niko hapa kwa mafunzo. Kama uko na shughuli yoyote unataka kuniuliza, niulize.